Uchaguzi wetu huu upite kwa salama, upite kwa utulivu, upite kwa amani na upite kwa mshikamano wa hali ya juu. Sisi tunaamini ya kwamba jambo la uchaguzi si jambo jepesi, ni kinyang'anyiro, na kinyang'anyiro hiki kinaweza kututoa kwenye ule mwelekeo wetu wa sera yetu na mwenendo wetu wa Tanzania yetu tuliyoizoea. Kwa hiyo tukaona tukusanyike kwenye wilaya yetu, kwenye kata yetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile amani tuliyokuwa nayo Tanzania iendelee kuitawala Tanzania hata kwenye uchaguzi na baada ya uchaguzi na kabla ya uchaguzi. Lakini vile vile mshikamano tuliokuwa nao, umoja tuliokuwa nao kabla ya uchaguzi na kipindi cha kampeni, umoja ule na mshikamano ule nao vile vile uendelee kutawala kwenye kipindi cha kupiga kura na baada ya kupiga kura. Kwa hivyo malengo makubwa ni kuiombea amani nchi yetu, ni kuliombea taifa hili utulivu, ni kuliombea taifa hili ambalo limejulikana katika historia ya kwamba ni kisiwa cha amani, na kwamba wao kipindi cha uchaguzi hawakimbii kwenda nchi za majirani, bali majirani ndio wanakuja kutuangalia. Utulivu huu na amani hii iendelee kuwepo. Niseme mwisho, kwa kweli Mungu tunakuomba kwa baraka ya dua hii nzito iliyosomwa siku hii ya leo iwe ni sababu ya kuzidi Tanzania kubakia ni mahala pa mshikamano, mahala pa umoja, mahala pa viongozi ambao malengo yao ni kutaka kuwatumikia wanadamu na kutaka kuwatumikia watu. Iendelee kuwa ni dua ya kuwafanya viongozi wetu bado waihubiri amani, wahubiri mshikamano kipindi cha kupiga kura na baada ya kupiga kura. Asanteni sana na Mungu awabariki, na Tanzania iendelee kuwa na amani na upendo na mshikamano. Asanteni sana.